Haya, asante.
Otuoma, twende. Otuoma yolele, Otuoma.
Haya, asanteni. Wanachungwa, wanachungwa, wanachungwa Busia oye! Wanachungwa oye! ODM! ODM! Si mnajua historia ya ODM haiwezi kuandikwa bila Busia. Wengi mnajua kwamba ikikuja kwa usajili wa chama, Busia ndio namba moja kwa ODM. Sio ni ukweli? So leo kiongozi wa chama yetu Daktari Oburu Odinga na vinara wote wa chama ambao wamekuja, viongozi wote, wacha nichukue muda huu kama gavana wa hapa Busia na mwanachungwa kuwakaribisha hapa Busia, kwa sababu wale hawajui hapa tunafanya historia. Tangu kiongozi wetu Raila Amolo Odinga aende, kuna wengine hawajatambua kwamba mkutano wa mwisho Baba Raila Amolo alifanya mkutano wa chama ilikuwa kuzindua ODM at 20, na baba alichagua hapa Busia kutukazindua ODM at 20. Si mnajua hiyo? Wengine hawatambuangi hiyo maneno, lakini mkijikumbusha vizuri, na Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, kiongozi wetu alitambua Busia na akasema kucelebrate miaka 20 ya ODM tutaanzia Busia na tutamalizia Mombasa. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, baba mkutano wake wa mwisho wa hadhara wa ODM ulikuwa hapa Busia. Hatukuweza kufika kule Mombasa. Na kwa hiyo heshima baba na Mwenyezi Mungu ambayo walitufanyia Busia hapa, sisi hatutajibutu, hatutajaribu kusaliti chama cha ODM. Sio tumeelewana? Hata tuwe na nini na nini, lakini defense ya ODM kubwa, when push comes to shove, I'm sure Busia will stand its ground. Ama iko hapa mtu yoyote anasema ati Busia inaengaenga kwa ODM? Just the way we loved ODM kwa sababu ya maadili yake ambaye baba alikuwa nayo, maadili ya ODM sisi hatuwezi kuasi. Na ndio kwa sababu sisi tulisema vile vyombo vya chama viliweza kushikana na kusema, Dr. Oburu Odinga, wewe kuwa party leader, ushikilie hii chama tupate mwelekeo. Sisi tulisema tunaunga hiyo maneno mkono. Wangapi wanaunga hiyo mkono? So sisi tunaunga hiyo party organs kupitia ile Central Committee na National Governing Council ambao waliweza kurekebisha na kuratibu kwamba Oburu Odinga ndiye party leader. Tukitoka hapo, chama ina katiba yake. Katiba ya chama imesema pale kwamba party leader kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuongoza chama, kutupatia mwelekeo pali sisi tunazozana hapa na pale, kwa sababu wanasiasa hamwezi goza kukwaruzana, lakini tunajua iko baba ambaye ni Dr. Oburu Odinga, kiongozi wa chama, yeye atatuweka pamoja. Siko namna hiyo? Na sisi tuko tayari kumlinda vile tulilinda baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wanasema tutalinda Dr. Oburu Odinga? Waonyeshe. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Wengi mnajua sio kubahatisha kwamba baada ya kamati ya chama kupatana kule Kilifi, ile Central Management Committee ambayo iliongozwa na kiongozi wa chama Bwana Oburu, baada ya kutoka Kilifi wamekuja kuzindua yale maneno waliongea kwa komiti hapa Busia leo, siku ya leo. Na sisi tunasema ni asante Kwa kutupatia hiyo heshima. Ni hapa vile dada yetu Catherine Omanyo amesema resolutions za kutoka Central Committee. Na hizo resolution nyote mumeona, iko makosa hapo? Si kila chama imeundwa kufanya siasa. Sasa ODM, baba alituchunga na Mwenyezi Mungu akamchukua. Mnataka kusema baada ya miaka 20 baba amewacha wavivu hapa? Si baba ametuacha, tunajua mambo ya kufanya. Wacha niwapatie historia kidogo ya ODM. Sisi wakati tulianza ana na ODM ile 205, wakati wa 207, wakati waliibia sisi uchaguzi, baba aliweza kuweka timu pamoja, ilikuwa inaitwa Pentagon, ambayo ilikuwa na vinara kutoka Kenya mzima. Na hapo tukaenda uchaguzi kama ODM na tulikuwa na Pentagon. Baada ya hiyo tukaenda tena muungano ambayo ilikuwa inaitwa CORD. Tukashikana na Wiper. Wiper zamani ilikuwa inaitwa ODM Kenya. Wakabadilisha kidogo wakaitwa Wiper. Tukaenda muungano na Ford Kenya. Tukaunda ile inaitwa CORD. Hiyo vitu kama hatungekuwa tunazungumza na vyama vingine tungekuwa na hiyo CORD. Tukatoka hapo 2017 ODM tena ikawa na mazungumzo. Wiper ikawa pale, ANC ikawa pale, tukaunda kitu inasema NASA hao. Mnakumbuka? Si mnakumbuka? Ile ya kunasa watu 2017. ODM tena iliunda miungano. Tukakuja 2022 ODM tena ikashikana na Wiper, Martha Karua akaleta ile yake NAK, tukawa na vyama ingine huko, tukaunda nini? Azimio. So ODM imekuwa na maadili yake kama chama, lakini ndio ODM isimame kwa hii Kenya. ODM imejaribu kuleta Wakenya kutoka mbalimbali, wakiwa wa vyama, wakiwa tofauti. ODM imewaleta pamoja. Kweli ama wrong? Sasa baba alituacha katika ile tunaita Grand Coalition. Si hapo ndio baba alituacha? Na hiyo si pia ilikuwa mazungumzo. Tulikuwa na mazungumzo ya NADCO, tukawa na mazungumzo ya ile 10 point agenda, na mazungumzo bado inaendelea. Sasa wewe unaweza kusema kama chama iko na kiongozi, yeye hana mamlaka ya kuanza mazungumzo. Si yako na mamlaka? Kwa sababu chama gani haijipangi kisiasa? Mnakubali ODM tujipange for 2027? Tunasema tunapatia kiongozi ya chama mamlaka kuzungumza na kuona kwamba ODM itakuwa na nguvu ya kuwa kwa serikali 2027. Wangapi wanakubali hiyo maneno hapa? Basi mimi nimechukua hiyo ndio tukaribishe wageni wajue kwamba hapa Busia ni ngome ya ODM. Whatever mazungumzo sisi tutaenda hapa Busia, tutaakilishwa na ODM. Please, usijaribu ukafikiria mambo ingine. Party leader, sisi tunakupatia baraka zetu, lakini as we do that, jua kwamba hapa Busia ODM is the strongest party. Kwa hayo mazungumzo lazima tutakupatia. Tuko na watu wanajua kuongea hapa Busia. We are very good negotiators wa ODM, ambayo damu yao ukikata hivi ni ODM. They can never let ODM down. Tutakupatia hiyo vijana wakusaidie kwa ile mazungumzo unaenda. And I'm sure baba pahali aliko kule mbinguni, he will be proud of what we are going to do for him. Kwa hayo sitaki kusema zaidi, mimi ni kuwakaribisha na kusema party leader na viongozi wetu wote, chairman, party leader Arati, our powerful lady Gladys Wanga, tunawakaribisha. Juzi namalizia. Juzi tuliweza kupatana kama magavana wa Western. Ottichilo ndugu yangu huyu tulikuwa na yeye ambaye amechaguliwa na ODM kule Vihiga. Tulikuwa na Barasa na ako njiani anakuja. Tukawa na wakina Lusaka na mimi nikawa pale. Tukasema sisi tumechaguliwa na wananchi. Na unaweza kusema sisi tukitoa maoni sio maoni.
Si mtu angoje, ukitaka kuongea ngoja 2027, si ndio hii imefika? Si hapa Busia tunasemanga utateba si balima humukutu onabona ni simera. Si mnajua hiyo? Usiulize ile kitu wanapanda kwa njia, si utaona ikimea. So watu wasituambie maneno mingi, na sisi hatuna maneno na mtu, lakini kujaribu kuhujumu chama ya ODM, sisi tutalinda chama. Tutalinda chama hapa kwa ground, and whatever negotiation we go in, we will be as powerful as we are strong on the ground. Mnanielewa? So hapana anda kuyumba yumba. Hapa mimi mnajua na I have fought these battles. Tumepigana hizi battles. Na Mheshimiwa Oburu, I can assure you, you have battle hardened soldiers here. We are going to walk the talk. We have, wanasema nini? Si destiny imetuweka pahali. The Almighty God has allowed us to live. And if Almighty God will allow us to live 2027, history will be written for the future generation. That we walked the talk, we protected the party, and we made our departed leader proud. Kwa hayo, because I know there is arrangement ambayo the people of protocol wamepanga, tunataka nitumie hii nafasi ku welcome party leader, alafu ndio sasa hapo tutaanza ile mambo ya protocol. Nimeona speaker na MPs. But for now we want, because this is a delegates meeting ya Busia, we want to invite the party leader after the agenda had been set by Catherine Omanyo. Si mimi na Mheshimiwa Oku Kaunya tulikuwa tunakaribisha tu. Now we want to allow the party leader to come and talk to the delegates of Busia. Let us all be upstanding. Weka leader.
Tukaribishe gavana Barasa wa Kakamega. Karibu, karibu gavana. Karibu gavana. Asante. Asante sana. ODM. ODM. Linda ground. ODM. Linda ground.
Asante. Delegates and leaders from all over the country who have come. Governor Otuoma na Women Rep ambaye ni Deputy Secretary General wameongea hapa na wamemaliza kila kitu. Wamenikaribisha na wameset agenda yetu ya leo. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, sina mengi ya kuongeza, kwa ya kuongezea juu ya hiyo nitasema tu machache. Kwanza, nikiwa hapa Busia nina furaha tele kwa sababu Busia ndiyo msingi ya chama chetu ya ODM. Ukienda kwa usajili ya members ya ODM, Busia ni number 1. Na ukienda kwa kura ile Raila alipata hapa Busia ndio ilishinda kaunti zote za Kenya. Hapo pia Busia ilikuwa number 1. Na vile Gavana Otuoma amesema, mkutano ya mwisho ya Raila kabla hajaenda mbinguni ilikuwa ni hapa hapa Busia, mkutano ya hadhara ya kuzindua 20 years of ODM. Hata mimi nilikuwako kwa hiyo mkutano. Na kwa hivyo sisi kwa Central Committee yetu ambayo ilikuwa Kilifi, tuliamua ya kwanza ya kwamba chama mkutano yetu ya kwanza baada ya hiyo Central Committee meeting itakuwa na delegates, itakuwa ni hapa hapa tena Busia. Na hiyo sio by mistake, Busia deserves it because of what Busia has done to the party. So mimi ninawashukuru sana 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 nyinyi ambayo nawakilisha kaunti ya Busia. Na kwa hivyo leo mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba baba yetu ambaye ndiyo mwanzilishi wa chama chetu Raila Amolo Odinga ameenda. Na vile ameenda, alituacha akishajenga serikali kubwa ambayo inaitwa ODM. Serikali ikishajengwa, serikali ambayo iko na mzishi mpaka kwa grassroots, mpaka kwa nini polling station, haiwezi kuanguka kwa sababu driver yake na mwanzilishi yake ameenda. Nyinyi bado mko na mmenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat. Mimi nitaendelea na sitaogopa. As long as I have the support of the grassroots, and I have come here to ask for that support from the grassroots, starting with my county of Busia. Nyinyi watu wa Busia, delegates wa Busia, mtanipatia support? Nione kwa asante, asante. Basi mkinipatia support, mimi sitaogopa, nitaendelea mbele na nitaendelea bila uoga yoyote, na tutaendelea kama chama. Tutafuata sheria yote ya chama. We shall obey all the rules of the party. But we are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambayo wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, Hawa wote ni watu wetu, na mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Sasa usajili ya voters imeanza, usajili ya ID imeanza, na mimi ningewaomba nyinyi wote viongozi wa chama kwa grassroots pale nyinyi mmetoka, muhakikishe ya kwamba kila mtu amepata ID card akishafika mwaka wa 18 years, na kila mmoja wao apate ID voters card, na akishapata voters card kila mmoja wao asajiliwa kama memba ya ODM. Kwa hivyo that is the only way ODM is going to be strong. And if ODM is strong, we are going to negotiate with others from a position of strength. Hatutakuwa na uoga. Ikiwa wananchi wetu wako nyuma yetu, sisi tutaongea na nguvu. Nyinyi vile mnajua, tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha, kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake mchungu, ile nini, very very kind heart of his, akaona nchi yetu haiwezi kwenda njia ya Somalia, ili njia ya Sudan, ili njia ya nchi zingine. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement, na hii chama, hii serikali hatukuipigia kura. Hii serikali sisi hatukuipigia kura. Kwa hivyo tuko kwa broad based ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nyinyi mkinipatia hiyo idhini, nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our country, our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. What our people have not been getting, they will now be able to get. And we are going to work hard. Kwa mwisho, ninawahakikishia ya kwamba ile team ambayo itafanya negotiation itakuwa a very sharp team na ita include hata nyinyi hapa, mtanipatia watu wa kutusaidia na tutafanya a very, very tough negotiation. That is all I want to say. Na wananchi wa hapa, mimi tena nimefurahi for the support you are giving us as a party, na asante sana. Wacha viongozi wengine pia waongee. Asante, asanteni sana. Thank you very much.
Asante sana party leader, tusimame tumpigie makofi party leader wetu. Peperusha bendera tafadhali, shangwe nderemo kwa party leader wetu kwa yale maongezi ambayo ametupea siku ya leo. DJ, weka muziki party leader anapoketi.
Iyalama papa kirori koni kituro. Iyalama papa kirori koni kituro. Iyalama papedeke kirori koni kituro. Iyalama papa kirori koni kituro.
Haya, asante sana. ODM, ODM. Hiyo ya pili tumesikia kweli. ODM. Linda ODM.
Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Sasa kwa sababu kuna mgeni wetu mmoja ambaye ana mkutano wa dharura, ningependa kualika area MCA wetu aje aseme jambo moja, wakaribishe, ambaye ni deputy speaker wetu, kisha nitamkaribisha waziri wetu wa nishati Mheshimiwa Wandayi aseme jambo moja ili aweze kuondoka.
Haya, haya, hebu tusalamiane hewani wana ODM kama mnaniona. Asanteni sana ODM, ODM. Haya, asanteni sana. Kwanza mimi naitwa Ronald Chalu, mimi ndiye MCA wa hapa na pia naibu spika katika bunge la Busia. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote katika wodi yangu hii ya Malaba Central. Our honorable party leader, kijana mdogo, kijana shupavu, kijana mwenye sauti nyororo, kijana akikohoa hata inzi inatoroka, akikohoa ni kama simba imeongea. Nataka kueleza neno moja kwamba Busia haijapungukiwa na viongozi ambao wanaweza kusimama na wewe, watembee na wewe na wakupatie nguvu. Hawa viongozi wetu kuanzia kwa gavana wetu huyu Nyongesa Otuoma, Mheshimiwa Edward Kaunya, wakishikana pamoja watatembeza chama chetu mbele ipasavyo. Jambo la pili, party leader wetu, usiogope lolote. Kama delegates tunakupatia fursa na mamlaka yote ya kwenda kuzungumza na vyama vyote vya taifa la Kenya ili chama chetu cha ODM kiweze kupata nafasi murwa ya kujenga serikali ya kesho. Kile chama tu tutakuona, usiende utafute, ni chama cha wale matapeli ambao wanaeneza porojo ya kugawanya taifa la Kenya kwa msingi wa kikabila. Hao watu tunawajua, wanazunguka pembe zote wakigawanya watu wetu. Eti hata shule za kusoma hawataki makabila mengine yaende wasome kwao. Hao waungwana tunawaambia shetani ambaye anawatumia ashinde, ashindwe na wasitutishe, awapate leader. Vile vile saidia sana our delegates wetu. Mara nyingi nominations zikifanyika katika chama cha ODM, delegates hawa ambao wanakufa na chama wanawashwa nyuma na wanasahaulika. Ndio maana sisi tunasema raundi hii, wewe ndio kijana umechukua shukurani, umechukua steering ya kuendesha chama cha ODM. Hakikisha wa delegates wanapata haki yao, kwa sababu hawa ndio wana drive chama hapa mashinani. Kwa hayo mengi, sasa nataka kusema asanteni sana na karibuni sana katika wodi yangu ya Malaba ya Kati. Mungu awabariki na watie nguvu.
Asante David Speaker kwa hotuba yako hiyo murwa kabisa. Thank you very much. DJ, sasa ningependa unitayarishie wimbo fulani baada ya waziri kuzungumza utaweza kucheza. Unaitwa Donjo Maber. Waziri Opiyo Wandayi.
Haya, ODM! ODM! Kiongozi wa chama Mheshimiwa Senator Dr. Oburu Oginga, naibu wa kiongozi wa chama Governor Simba Arati, mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Governor Gladys Nyasuna Wanga, mwenyekiti wa chama wa Busia Governor Daktari Otuoma, Governor wa Kakamega Governor Fernandes Barasa, Governor wa Vihiga rafiki yangu Wilbur Ottichilo, wabunge wakiongozwa na mbunge wa Teso North rafiki yangu Oku Kaunya, na viongozi wote, hamjambo tena. Mimi sitaongea mengi.
La kwanza kabisa nataka nithibitishe ya kwamba mimi ni mwanachama wa ODM sugu. Lazima ijulikane ya kwamba mimi ni mwanachama wa ODM. Na la pili, mimi kwa wakati huu nafanya ndani ya serikali kuu kutokana na uamuzi wa chama cha ODM na pendekezo ya baba hayati Mzee Raila Amolo Odinga. La tatu, nataka kutambua ya kwamba chama cha ODM kwa wakati huu kinafanya kazi pamoja na chama cha UDA kulingana na ile memorandum of understanding, ile 10 point agenda. Lakini tukiendelea mbele, mimi naunga mkono uamuzi wa chama cha ODM kuanzisha kirasmi mazungumzo na chama cha UDA ndio to form a pre-election coalition agreement. Tukiendelea mbele, hii dunia yetu hii, chama chochote cha kisiasa kinaundwa kwa sababu, kwa nia na madhumuni ya kuunda serikali, na ODM vile vile kiko na nia ya kuunda serikali either on its own or in coalition with other political parties. Even the most prominent, one of the most prominent parties on this continent, the ANC of South Africa, kwa wakati huu iko kwa coalition na wapinzani wao wa Democratic Alliance. Kwa hivyo coalition is the way to go, and I support the decision of ODM to move forward in a structured manner. Finally, la mwisho ni kwamba chama chochote ambacho kinahitaji kugrow au kwenda mbele lazima kiwe na nidhamu ndani yake. Chama ikishafanya uamuzi, ni jukumu la kila mwanachama, regardless of who they are, to support the decision of the party. Kwa hivyo mimi nawatakia heri na baraka wananchi, wanachama wa Busia wa ODM na wanachama wote wa ODM, nikiunga mkono kiongozi wetu wa chama Daktari Oburu Oginga aendelee kuongoza chama kwa mazungumzo na kuendesha chama iende mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.
Asante sana Waziri Intellectual Opiyo Wandayi.